Wakati huo huo, walimu wa sekondari msingi katika kaunti ya Kajiado wameapa kuwa hawatarejea darasani hadi mwajiri wao awape sikio na kutekeleza matakwa yao ya kupewa ajira ya kudumu. Wakizungumza kwenye maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea kote nchini, walimu hao waliokongamana mjini Loitoktok, kaunti ya Kajiado, wanasema licha ya maandamano yao kudumu kwa zaidi ya wiki mbili, hadi sasa mwajiri wao TSC amesalia kimya huku masomo yakizidi kuathirika. Wameendelea kunyoshea kidole cha lawama serikali na TSC kwa kuwa na mapendeleo kwa utoaji wa ajira, wakisema licha ya wao kuhitimu sawa na walimu wengine, serikali imekataa kabisa kuwapa ajira ya kudumu na badala yake kuwapa ajira ya kandarasi.
The head teachers, the CSO, and the sub-county directors of education who are intimidating teachers. We are not going to accept that.
Na tumekasirishwa sana, tumetumika, tumetumika na hatutumiki tena. Punda amechoka. Tunangojea tu tupate the permanent and pensionable terms peke yake. Until then, hatutakubali chochote.
It is the government which must be clear with a clear framework, come on the table and renegotiate with the JSS leadership and ensure that the stalemate that we have in the JSS section in Kenya is brought to an end.
Sisi kama walimu wa Kajiado tunauliza TSC, where is equity? Why are employing some teachers under permanent and pensionable terms? Why are employing other teachers under internship? Do we have less degrees? So we are asking the TSC to confirm us and compensate us.
Tukisalia na hayo, walimu wa shule za sekondari msingi JSS katika kaunti ya Nandi wamelemaza utoaji wa huduma katika afisi za serikali kuu mjini Kapsabet, wakishinikiza tume ya kuajiri walimu nchini itii maagizo ya mahakama kuu iliyotaka waajiriwe katika masharti ya kudumu. Walimu hao waliokuwa wakiimba na kucheza densi wameapa kutolegeza kamba mpaka wakati serikali itatimiza matakwa yao licha ya vitisho kutoka kwa tume ya kuajiri walimu. Baadhi ya malalamishi ya walimu wa JSS ni ajira ya kudumu, usawa katika mchakato wa uajiri wa walimu na kuongezwa kwa idadi ya walimu wa JSS ili kuwapunguzia idadi ya masomo wanayofunza kwa sasa. Hii ni wiki ya tatu mfululizo ambapo walimu hao wamesusia kuingia madarasani.
Tumekuja hapa na tumepatiana our memorandum to Teacher Service Commission County Director hapa headquarters ya Nandi County. It is very simple. We are only demanding two or three things. Kwamba hao walimu wawe employed on permanent and pensionable. Ya pili ni kwamba wakati ule wenye walifanya kazi kama interns wamefanya hiyo kazi muda mrefu sana. We want the employer to calculate the arrears ya hiyo siku yote yenye wamefanya kazi kama interns.
I call upon everyone. Let us not relent on this fight. No one will intimidate us. It is our right, and we will stay in our line on what we are doing is supposed to be done in the republic of this country.